Conte loading. Baada ya Ronald Koeman kufutwa, klabu na wachezaji ni wakubwa kumshinda. Nick the Great up. Naam, twende kwa the seat of power, State House. Ahmed Bahaj, mambo vipi? Kukoje huko?
Huku kuko sawa. Unajua wanafunzi walidhani umetoroka kabisa utarudi, lakini kwa sasa tuna kwa sasa Hassan Juma, kinachoendelea ni mechi kali ya kusisimua ya mpira wa vikapu katika shule hii ya Statehouse upande wa kinadada, na hakika kuna vipaji vikubwa sana, kwa sababu nimeona baadhi ya wasichana watatu ambao naweza kuwapendekeza kwa makocha kwenye timu tofauti. Lakini kwanza, kwa nini tuandike na mate? Na nipo naye mwalimu mkuu wa shule hii ya Statehouse Girls, atueleze yeye mwenyewe kuhusiana na vipaji vyake hivi, maandalizi yao ya kuingia katika mashindano ya kitaifa, alafu wana timu ngapi? Tuanze mwalimu, jina lako alafu wakaribishe.
Asante sana, asante sana. Jina langu ni Bi Nabukwesi Evelyn, na mimi ni mwalimu mkuu wa Statehouse Girls, na hawa wanafunzi wana vipaji vile mnavyoweza kuona, na tuna timu kali sana na tuna timu nyingi, hasa sio ya mchezo wa vikapu peke yake. Tuna michezo kama vile kandanda, kuna vile michezo ya volleyball inaendelea pale, handball, hockey inaendelea pale, mchezo wa magogo. Kwa hivyo hawa wanafunzi kwa vile unaona kwamba wana nguvu nyingi na lazima waweze kueneza vipaji vyao, na unaona kwamba hii timu ni ya wa kidato cha tatu na kidato cha nne.
Ndio. Nasikia wamefurahia sana. Tunaanza kujiandaa sasa hivi kwa mashindano ya kurejea, mashindano ya shule.
Tulianza kitambo, manake hata tangu baada ya kurudi kwa shule tumeendelea kufanya haya mazoezi, na sasa ukiambia kesho twende mashindano, mimi naona kwamba tukishinda.
Wizara ya Michezo wiki moja imekaa katika kikao kile kwa ya elimu kwamba wameshaidhinisha sasa, wanataka tu kusubiri tarehe. Nyinyi mmepokea vipi maamuzi haya?
Maamuzi haya tunafurahia, manake hapa itawachangamsha watoto, wataweza kufanya mazoezi na masomo yao itaweza kuendelea vizuri. Mombasa hii jambo linatufurahisha sana.
Katika hizi timu ambazo unazo hapa, ni gani ile ambayo imefanya vizuri sana katika historia ya shule yenu?
Ni mchezo wa magogo.
Hockey.
Hockey, hockey, hockey.
Wale wako upande ule.
Lakini hata basketball pia wameimarika sana. Kabla huu ugonjwa wa COVID walikuwa wamefika regionals.
Oh, na nasikia huwa mnaandaa mechi za kirafiki pia mkipata nafasi.
Kabisa hata leo wanafunzi kidato cha sio kidato, wanafunzi wa chuo kikuu wamekuja hapa kucheza na sisi Nairobi University.
Ndio.
Yeah.
Unawaambiaje zile timu pinzani ambazo kila mtu anajiandaa uko tayari kwa mashindano?
Ningependa kusema kwamba ni vizuri kila timu, kila shule wajiandae vizuri sana, kwa sababu sisi hapa the Statehouse Girls tuna chuma chao kimotoni. Tuko sawa kabisa.
Haya, asante. Sasa nimpate nahodha, naambiwa pia tuko na mkuu wa kufunzi, kocha kwanza afike. Haya, tutaanza na kocha hapa. Haya. Haya. Jina lako rafiki yangu, alafu
Jina yangu ni Joram Karanja. Mimi ni Games Master wa Statehouse Girls. Nasomesha kompyuta na pia games.
Hali iko vipi? Unaona timu zako zimejiandaa sasa?
Ziko sawa sawa kabisa, zimejitayarisha, zinagojea tu ministry itoe directive tuanze mchezo ya kucompete na shule zingine.
Ndio.
Otherwise wako fiti, wana train kila siku, wanakuja for practice and the girls are keeping fit.
Kabla COVID kulikuwa kuna mashindano yale miaka miwili iliyopita, mlifanya vizuri kweli? Mlifika vitengo gani?
Tulifanya vizuri, tulikuwa tunafika mpaka county level, karibu kwenda national level, saa ingine tunatolewa pale pale mwisho mwisho.
Na safari hii mnayo matumaini ya kufika Afrika Mashariki?
Safari hii tunaenda mbele sana, tumejitayarisha kabisa. Afrika Mashariki tunajiona huko.
Okay. Nahodha yuko wapi yule nahodha? Nimemwona nahodha mpira wa vikapu. Acha aje pia tuzungumze naye mawili matatu. Haya, jina lako, kamera ndio ile, jiachilie wala usiogope. Unaitwa nani?
Kwa majina ni John Jelimo, niko katika kidato cha nne na miaka 18.
Una miaka mingapi? Kabla COVID timu yenu ilifika kiwango gani?
Tulifika semifinals kabla tufike sasa semifinals ya regionals na tuende sasa finals alafu regional.
Na timu sasa ikoje?
Tuko sawa, tunaendelea kupiga mazoezi kila siku tukijua kuwa practice makes perfect.
Au vipi? Haya, sawa. Na tumpate captain wa Magongo, fika. Yo, njoo tu. Haya. Sawa, hujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Kwa majina ni Ashley Kibeli, kwa darasa la 4J.
Hebu nieleze mazoezi yenu, timu yenu iko vipi ukiangalia?
Timu yetu iko sawa, tumejitayarisha vyema na tutatarajia mema, matokeo mema.
Nasikia wanasema wewe ni mfupi wa kimo lakini mwingi wa shughuli uwanjani.
Na uelewa mchezo vipi?
Ndoto zako ni gani?
Napenda kuchezea klabu ya Vipers. Ni timu nzuri sana.
Wazazi wako wanakusupport kusoma pamoja na michezo vile vile?
Naam.
Unawaambiaje wasichana wa timu zingine mlivyojiandaa? Are you ready? Are they ready for you?
They should be, they should be, they should be because you're coming in hot and we're prepared a lot and we hope for the best.
Au vipi?
Yes.
Haya, cheers. Tupate na captain wa timu ile ya kandanda. Ndio huyo anafika hapo. Unaitwa nani?
Nancy Esho.
Wanasema eti wewe ndio beki mkali mtarajiwa wa timu ya Harambee Starlets. Ni kweli?
Naam. Nacheza nambari ya 5. Nafurahia sana kucheza mpira wa kandanda. Nawahimiza vijana wenzangu hasa wasichana wacheze mpira wa kandanda, manake ni mchezo mzuri sana.
Timu ambayo mnaiogopa sana huwa inawasumbua ni gani? Shule gani?
Timu ya shule ya Loreto, Loreto Msongari hasa. Wakati mwingi wanatushinda lakini tunajikakamua.
Haya, sawa sawa. Na nadhani umesikia Hassan Juma ya kwamba timu hizi za hoki, mpira wa vikapu na hata soka wanasema kwamba wanajiandaa. Baadaye mwisho, ukitupatia dakika mwisho, tutakwenda katika timu ya kuogelea, lakini kwanza nataka tusikie mashabiki, maanake ndio wachezaji wa upande wa pili. Hii ni shule gani? Hii ni shule gani? Mko sawa? Tunaenda kwa swimming. Mbio mbio.
Ni Ahmed Bahaj na vimbwanga vyake. Huyu Bahaj nafikiri hata ampotea potea mahali huko, maanake simuoni, namtafuta na watu vipusa. State House Girls. Naam, ni shule ya upili hiyo ya Statehouse Girls ambayo inashiriki katika vitengo mbalimbali katika mashindano ya shule za upili.